Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 22. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo wakati tunaanza kuondoka pale hosteli mawasiliano, ghafla gari ikazima. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 22. Kwa bahati nzuri fundi wetu wa kampuni alikuwa akiishi maeneo ya Ubungo Maji, kwa hivyo nikaweza tu kumpigia simu. Mara baada ya muda mchache akawasili. Kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana, kwa hivyo nikamwacha gari hilo aweze kulitengeneza na mimi nikaamua kuelekea nyumbani kwa daladala. Nikaelekea stendi ya mawasiliano na baada ya kufika pale nikachukua gari na kisha kuondoka. Tulipofika maeneo ya Mlimani City, gari lilisimama na abiria wakashuka na akapanda mdada mmoja ambaye alikuwa amependeza sana. Nilikuwa sina hili wala lile, nikashangazwa sana na jinsi yule dada alivyokuwa akinitazama kana kwamba alikuwa ananifahamu. Nilikuwa nashangaa sana kwa yule dada kuweza kunitazama vile. Hapo awali sikuwa nimestuka kabisa na utazamaji wake, lakini baadaye alikuja kunishangaza zaidi pale ambapo alikuwa anazibwa. Basi ilikuwa ni lazima ajiinamishe ili mradi tu anitazame mimi. Nilishtuka sana na hapo ndipo mapigo ya moyo wangu yakanianza kwenda mbio. Yule dada alizidi kunikodolea macho kana kwamba kuna kitu alikuwa anatazama katika uso wangu. Mapigo ya moyo yalizidi kwenda kasi huku nikiwa sina amani kabisa kabisa ndani ya gari hiyo. Yule dada alikuwa anazidi kunikodolea macho tu. Nikajinamia chini kwenye siti yangu na kuanza kusali kimoyomoyo kumwomba Mwenyezi Mungu aniepushe na jambo lolote baya ambalo linaenda kunitokea. Nilibaki nikizidi kusali kadri nilivyokuwa nikizidi kuona ile hatari mbele yangu. Nikiwa naendelea na maombi hayo, mara nikasikia kama sauti imepenya masikioni mwangu ikiwa inanisemesha, na hapo nikasitisha maombi yangu na kunyanyua uso wangu. Ilikuwa ni kidogo tu nikimbie kwa mshtuko kwa sababu haikuwa hali ya kawaida. Alikuwa ni mwanadada mweusi mrefu mwenye tabasamu akiwa amesimama mbele yangu. Mapigo ya moyo yalizidi kwenda mbio zaidi nilipogundua kwamba niko ndani ya mawasiliano terminal. Nikiwa bado katika sintofahamu hiyo, yule dada aliketi pembeni yangu pale kituoni. Alikaa tu pembeni ya siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi. Akatabasamu kwa akiwa ananishika mkono wangu. Bado nilikuwa na wasiwasi sana na mapigo ya moyo wangu nilikuwa nikiyasikia yakipigwa kwa kasi isiyo ya kawaida. Na hata yule dada pia sasa nilikuwa nikimuogopa. Nilikuwa naangalia watu wengi waliomo ndani ya stendi ili nijue kwamba walikuwa wanaiona hofu yangu, lakini nikagundua kwamba hakuna aliyekuwa ameniona kwa sababu kila mmoja alikuwa busy tu na mambo yake. Kila mtu alikuwa busy tu na mambo yake. Felix, mbona uko hivi? Hebu tulia bwana. Yule dada aliongea kiutulivu akinishika kifuani kunituliza. Yaani ni kama ndo alikuwa ameongeza kasi ya mapigo ya moyo wangu, kwa sababu sasa jasho lilikuwa linazidi kunitapaka katika mwili wangu. Nilikuwa nazidi kutoa jasho tu. Tulia Felix, mimi nina ujumbe wako kutoka kwa Zena binti mfalme. Yule dada alizungumza vile huku bado akiwa amenishikilia vile vile. Zena binti mfalme. Maswali hayo yalinipita kama umeme kwenye kichwa changu. Neno mwanamfalme lilitosheleza kabisa kuamini kwamba Zena si binadamu wa kawaida, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania ufalme pamoja na umalkia ulishaga. Sasa iweje Zena awe binti wa mfalme? Je, alikuwa ni mfalme gani? Mkwawa, Ihunyo, Isike au Mirambo? Hapana, alikuwa ni jini. Nilianza kupata fikra hizo. Haswa, wala hujakosea. Ilikuwa ni nusu nizimie mara tu baada ya kusikia sauti ya ule dada ikinijibu mawazo yangu. Nikamtumbulia macho kwa uoga huko nikiwa na tweta, na tayari shati nililokuwa nimevaa lilikuwa limeshalua kwa jasho mithili ya mtu aliyekuwa amenyeshewa na mvua. Nilikuwa nimelowa kwa jasho tu. Nilikuwa na jasho mwili mzima. Tulia Felix, mimi ni kijakazi wa Zena na nimekuja duniani kwa ajili ya taarifa niliyopewa na mwana wa mfalme ili nikuletee. Yule dada kaeleza vile. Akatulia akiwa ananiangalia na kisha akaendelea kuzungumza. Kwanza kabisa kaniambia nikwambie ukweli kwamba yeye sio binadamu kama ambavyo ulikuwa ukijua awali. Yeye ni jini.
Na tena ni binti mwana wa mfalme katika ngome ya Nzibu chini ya bahari. Na nakuomba sana unisikilize kwa umakini wa hali ya juu sana haya ambayo nimeomba nikufikishie. Yule dada alizungumza maneno hayo huku neno jini likibaki likijirudia rudia katika pina za masikio yangu. Nilikuwa nawaza bado. Nilikuwa nawaza bado katika kichwa changu. Ina maana nimelala na jini mimi? Nilijisemea huku nikiwa najikuta ni kwa nini nilikubali kuwa na mahusiano na yule dada ili hali tayari nilikuwa katika mahusiano mengine, lakini haikusaidia kuweza kubadilisha kile ambacho kilikuwa kimekwisha tokea. Nilikuwa najilaumu tu. Mwana Malkia sasa hivi alipo yuko kifungoni, na sababu kubwa ni kukiuka maagizo na tamaduni za kabila letu kwa kuanzisha mahusiano na binadamu ili hali alikuwa katika mchakato wa kuolewa na mwanajini. Sasa ameniagiza nikuambie kwamba bado nakupenda sana na yuko tayari kufanya lolote ile ili aishi na wewe. Ameniambia kwamba mvumilie kwa kipindi hichi chote kigumu, lakini atajitahidi sana aweze kuwashawishi wazazi wake ikiwezekana aidhinishwe kuishi na wewe baada ya ndoa. Nilihisi kama naota kiukweli, kwa sababu maneno hayo yalikuwa yakitisha mno, na nilikuwa sijawahi kabisa kuwaza katika maisha yangu kama yatakuja kunipata kama hayo. Yule dada alinieleza hayo, na baada ya kumaliza alinigusa usoni akifunika macho yangu. Na alipokuja kuniachia nilishangaa sana kujiona kwamba nipo kwenye gari ile ambayo nilikuwa nimepanda awali kuelekea nyumbani. Nilikuwa nimeshtuka vile. Nilikuwa nashtuka sana kwa yote ambayo yalikuwa yanaendelea kunitokea. Nilikuwa ni kama mtu nilikuwa nimeshtushwa kutoka usingizini. Nilihangaika huko na kule kuangalia nipo katika eneo gani, lakini sikuweza kabisa kugundua kwa sababu akili yangu muda huo ilikuwa kama imeganda. Kwa hivyo nikaamua kumuuliza mtu aliyekuwa amekaa siti ya jirani yangu ambaye alikuwepo tangu safari ikianza ndani ya mawasiliano. Nikamuuliza mtu ule kwamba tulikuwa wapi. Samahani kaka, eti hapa tuko wapi? Nikamuuliza mtu huyo. Tuko Mwenge, akajibu vile. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana mambo hayo yaliyokuwa yakiendelea kunitokea. Na hata yule dada aliyekuwa ananishangaa sana awali sikuweza kabisa kumuona. Sikumuona. Nikajikuta nikiwa na muamuru kondakta wa gari ile anishushe kituo ambacho hata sikuwa nashuka. Yakashuka tu. Konda shusha hapo. Shusha konda. Wapi? Hapo hapo, hapo hapo. Hata sikuwa najua kabisa kituo, lakini nikaamuru konda nishushe mahali pale. Yule konda kagonga gari na gari ikasimama, huku dereva akilaumu kwa abiria kwamba tu tunatoa taarifa za kushuka mapema. Sio baskeli hii bwana. Hebu toa taarifa mapema basi. Alimaliza maneno hayo, nikashuka baada ya kusimama na nikaanza kuelekea hata uelekeo ambao sikuwa na ufahamu kabisa. Na hapo nilipata wazo la kumpigia simu Anita ili aweze kunifuata eneo hilo, lakini nikiwa katika harakati za kuzitafuta namba zake za Anita katika simu yangu, mara gari ikanipigia hodi na kusimama mbele yangu. Nilitabasamu sana mara baada ya kuigundua gari hiyo. Kwa hivyo nikaanza hatua za polepole kuifuata gari hiyo. Nikaifikia gari ile. Nikafungua mlango na kisha kuingia. Ilikuwa ni gari yangu ile ambayo nilikuwa nimemwachia fundi aitengeneze. Bwana, tangu mwanzo upo hapa kiongozi? Nilipokelewa na swali hilo kutoka kwa fundi huyo ambaye alishaanza kuiondoa gari. Nilishtuka sana kutokana na swali hilo. Iweje niambie kwamba nimetumia muda mrefu wakati ni dakika chache tu hata gari nilo. Iweje niambie kwamba nimetumia muda mrefu wakati ilikuwa ni dakika chache tu na hata gari nilikuwa nimetumia moja tu kufika katika maeneo hayo. Sikumjibu jambo lolote. Sikumjibu zaidi ya kuanza kuvuta kumbukumbu zangu tangu naingia kwenye daladala ile hadi namuona yule dada aliyekuwa akinitazama sana, na mwisho kujikuta kwamba niko stendi na yule dada aliyekuwa ananipa habari za Zena. Kwa mlolongo wa hayo yote, ni kweli ulikuwa ni muda mrefu sana. Sasa ni kwa nini niwe nimebaki kwenye gari ile ile? Nikashindwa kabisa kujizuia, na hapo ndipo nikajikuta nikipiga ukunga wa kelele kupinga hayo yote yaliyokuwa yananitokea. Nilipiga tu kelele. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.